Mtazamaji wa Zaki Digital, usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii kwa ajili ya kupata updates ya kila kinachoendelea kwa upande wa eneo la kimataifa. Umoja wa Mataifa umesema visa vya unyanyasaji wa kijinsia vilipanda kwa asilimia 25 mwaka 2024. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inayoangazia visa vya ngono katika maeneo ya vita imetaja ongezeko la visa hivyo katika nchi mbalimbali. Nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan Kusini, Haiti na Somalia zimetajwa katika ripoti hii kama zilizoathirika pakubwa na idadi kubwa ya visa vya waathirika wa unyanyasaji huu kwa misingi ya ngono kama silaha ya vita. Takwimu za ripoti hii ya Umoja wa Mataifa zimevitaja visa vya waathirika 4600, huku Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema ijapokuwa ni idadi kubwa, lakini bado ni ndogo ikilinganishwa na vile ambavyo hufanyika, lakini haviwezi kuripotiwa. Ripoti hii inaonyesha ongezeko la asilimia 25 ikilinganishwa na mwaka uliopita, huku idadi kubwa ya visa ikirekodiwa katika nchi hizo. Msemaji wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric ametangaza hali ya kusitisha kutokana na kuongezeka kwa visa hivi katika kiwango kikubwa sana ndani ya kipindi cha mwaka mmoja uliopita.